Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu katika ile Mithali 31 mstari wa 30, maandiko yanasema hivi: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko kabisa yanatuambia uwazi kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Nataka nikwambie kijana unayetafuta mke, nataka nikwambie unapotazama uzuri tayari umeshaingia katika hali ya kupotea, kwa sababu cha kwanza inatakiwa kwanza uangalie mtu anayemcha Mungu. Wewe kama unamtegemea Mungu, angalia mwanamke ambaye anamcha Mungu, angalia mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa sababu kwa nini naongea hivi? Kwa sababu Sulemani aliweza kuoa wanawake wengi 700. Katika hao 700 kulikuwa na wanawake ambao hawamjui Mungu kabisa, walikuwa na miungu yao. Ile miungu iweza kubadilisha moyo wa Sulemani, akamaliza vibaya safari yake. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba wewe unayemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi, jambo la kutakiwa kwanza, wewe anza kutembea na Mungu. Biblia inasema katika ile Mithali 8:13, anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu na njia mbaya, na kinywa cha ukaidi Mungu anakichukia. Nataka nikwambie, anza kujitengeneza wewe kuwa bora kwa sasa. Wewe binti unatafuta mke, unatafuta mme. Wewe binti unatafuta mme, nataka nikwambie kwamba huwezi ukatafuta mme kwa sababu ya kuangalia vinavyoonekana. Unatafuta six pack, uzuri ni ubatili. Nakwambia unatafuta kuangalia mwanaume mwenye hela, pesa zinapita. Unakujibidisha kutafuta mwanaume mwenye nyumba. Watu wengi wamepata waume lakini bado wananyanyasika. Wamepata mwanaume mwenye gari bado wananyanyasika. Amepata mwanaume mwenye nyumba nzuri tano, nyota tano, mahoteli makubwa, lakini bado hawana amani na ndoa zao. Nataka nikueleze dada yangu ya kwamba wakati wa kumpata mme sahihi ni wakati wa kutulia magotini kwa Mungu, kumshirikisha Mungu kama neno la Mungu lisemavyo katika ile Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, mkiri yeye naye atafanya katika mapito yako yote, mkiri yeye naye atanyosha mapito yako. Nataka nikwambie dada yangu, usihangaike, usitumie na muda wako mwingi kuposti picha zako. Wakati mwingine mpaka unaonyesha makalio, wakati mwingine mpaka unavua nguo, unapiga picha ukiwa umevaa nguo za ndani. Unataka kupata mwanaume mwenye hadhi, mwanaume mwenye magari yake. Nataka nikwambie, unaweza utaenda kumpata huyo mwanaume, lakini hautakuwa na amani katika ndoa yako. Unaenda kumpata mwanaume unayemtaka, lakini hautofurahia uwepo wa huyo mwanaume tena kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, fanya maamuzi sasa, jenga msingi wako sasa ili upate nyumba bora. Jenga msingi wako sasa kwenye tabia yako. Jenga msingi wako wa kutulia na Mungu ili Mungu akupe nyumba bora itakayoishi na wewe maisha yako yote. Lakini ukiteleza ukajenga msingi vibaya, ukapeleka tamaa mbele kuliko kujenga msingi wa tabia nzuri, kuliko kujenga msingi wa kumshirikisha Mungu, dada yangu unaenda kuangukia pabaya. Kaka yangu unaenda kuangukia pabaya. Kwa hiyo nakushauri dada yangu, nakushauri kaka yangu, ili upate mwenza mzuri wa maisha, lazima wewe mwenyewe kwanza uanze kujitengeneza. Kama hutaki kupata mwanamke malaya, anza kujitengeneza mwenyewe, kumshirikisha Mungu, uachane na tabia yako ya malaya. Ili unataka kabisa upate ndoa yenye hofu ya Mungu, anza wewe kwanza kujenga tofali la msingi lenye nguvu la wewe kuanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anza kufanya hivyo, na ukifanya hivyo nakwambia Mungu anaenda kukupa mke mwema, Mungu anaenda kukupa mume mwema, kwa sababu mpango wa kuoana ni mpango wa Mungu, si mpango wa watu baadhi, si kwamba ni mpango wa dini, no, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Mungu alivyoumba Adamu na Eva, Mungu alitengeneza ndoa, na si kwamba Adamu na Eva walitenda dhambi eti walifanya hilo tendo la uzinzi ndio wakatengana na Mungu. No, ni tunda kama tunda. Nataka nikwambie ndugu yangu kama Mungu aliumba ndoa, Mungu alifungisha ndoa ya Adamu na Eva, hata wewe Mungu anaenda kukupa mke wako. Nataka nikwambie unapokurupuka utaenda kupata mtu ambaye si asili yako. Lakini ukitulia kumshirikisha Mungu, Mungu anaenda kukupa mtu wa asili ya kwako. Maana yake wewe ulipoumbwa, ulipozaliwa duniani, kuna mtu aliumbwa mwenye madini kama ya kwako. Kwa hiyo tulia ndugu yangu, mshirikishe Mungu. Mungu akupe mwanamke mwenye madini kama ya kwako, mwanaume mwenye madini kama ya kwako. Na ndio maana alivyokuwepo Eva ni sawa sawa alivyokuwepo Adamu. Nataka nikwambie, ndio maana wale watu waliishi miaka mingi. Leo hii watu tunakurupuka, kwa sababu ya mihemko ya kutaka maumbile, kutaka shepu, kutaka uzuri wa sura, kutaka magari.
Gari, kutaka nyumba nzuri, kutaka heshima, cheo. Nataka nikwambie leo watu wanajuta. Leo talaka zimekuwa zimeongezeka nyingi, kila siku talaka zinatolewa. Leo watu masingo maza kila siku wamekuwa wengi, mabinti wengi wanazalishwa hawataki kuolewa kwa sababu wameanza msingi vibaya, wameendekeza tamaa, wameendekeza tamaa kuliko kumwogopa Mungu. Nataka nikwambie, anza leo kumcha Mungu ili uweze kuepukana na uovu, ili uweze kuepukana na ukaidi wa kila namna. Basi ndugu yangu, kama uko tayari, naomba nikuombee ili Mungu akupe moyo wa imara uweze kuingia salama kwenye ndoa yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea huyu ndugu yangu anayetafuta mwenza. Bwana Yesu, naomba aweka hofu ndani yake, akuhofu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, naomba achilia neema yako sasa, aendelee kukujua Mungu, aendelee kukutambua wewe katika mahusiano yake yote anayoyatafuta. E Bwana, yawe ni mahusiano ya kukuogopa Mungu, asiendekeze tamaa ya mwili, asiwe mwepesi kwenda kushiriki kufanya tendo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi yako Bwana, bali akushirikishe Mungu, maana ndio Mungu unayetoa mwenza. Katika jina la Yesu, pokea mke wewe baba unayetafuta mke, pokea mke wewe unayetafuta mke katika jina la Yesu. Mungu akupe mke kwa kuwa umekaza kumpenda. Mungu anasema atakuokoa, atakupa sasa. Kwa kuwa umekaza kumpenda, Mungu atakufundisha, atakuonyesha njia unayopasa kuiendea ili ukakutane na mwenza wako katika jina la Yesu. Wewe mama, pokea chaguo lako. Mungu akupe chaguo lako la milele katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunapokuwa tumeingia kwenye ndoa, e Bwana, linakuwa ni agano ambalo la mimi na mwenzangu tuweze kushirikiana naye katika kukujua Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, hilo agano huyo kijana anataka kuagana nalo likawe agano sahihi mbele zako Mungu katika jina la Yesu. Namtenganisha na waume katika ulimwengu wa roho, namtenganisha na majini mahaba, namtenganisha na mapepo yanayotaka kumharibia maisha yake, yanayotaka kumharibia mahusiano yake, namtenganisha na mizimu, namtenganisha na roho zote, laana zote za mikosi, roho zote za kukataliwa na wanaume, nazifukuza roho chafu e Bwana, bali Mungu kamletee mme wake sahihi, mletee mme wake sahihi katika jina la Yesu, mletee mke wake sahihi huyu kijana, mletee mke wake sahihi ambaye ni asili ya kwake, ambaye ni asili ya kwake. Maana kama Eva alichukuliwa kwenye ubavu wa mwanaume, maana yake Eva alikuwa ni asili ya Adamu. Vivyo hivyo hata huyu ndugu yangu mwanaume ambaye ananisikiliza, kuna mwanamke ambaye ulichukua ubavu kwenye mwili wa huyu mwanaume ukamfanya anaishi duniani. Yamkini yuko Tabora, yamkini yuko mkoa mbali alipo, yamkini yuko Tanga, yamkini yuko Dar es Salaam, na yeye yuko mbali. Bwana Yesu, naomba ukakutanishe kwa uweza wa jina la Yesu, akapate mwenza huyu kijana, akapate mwenza huyu kijana, asikurupuke, asifanye maamuzi atakaojuta baadaye, katika jina kuu la Yesu Kristo. Akipata ndoa ikawe ndoa salama, akabarikiwa, akapate watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kwa ushauri na maombi piga namba 07889531 au 090693725228, 0788953151 au 069725228. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Amen.